Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Simba umetoa baraka zote kwa kiungo wake Kinda Said Hamisi Ndemla kwenda kufanya kazi huko nchini Sweden. Ndemla amebaki nchini wakati kikosi cha Simba kikiwa kimekuwa pipa kuelekea huko nchini Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki mbili kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018-2019. Kaimu Rais wa Simba Salim Abdalla almaarufu kama Try Again amesema ametoa baraka zote kwa Ndemla kwenda nchini Sweden katika klabu ya AFC Eskilstuna. Ndemla tumemruhusu kwenda Sweden, ndiyo maana alibaki nchini. Yuko katika maandalizi ya mwisho kwa ajili ya safari yake ya Sweden, alisema Try Again. Akifika huko sisi tutaendelea na mazungumzo na klabu yake, lakini Simba tunapoona kuna jambo linawezekana basi ni vizuri kuwapa nafasi vijana kujiendeleza, alikaririwa Salim Abdalla almaarufu kama Try Again akisema. AFC Eskilstuna ni kati ya timu zinazosifika kutoa wachezaji wenye vipaji na mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza timu hiyo alikuwa ni Thomas Ulimwengu ambaye kwa sasa yuko nchini Sudani. Ulimwengu alichezea AFC Eskilstuna ambayo baadaye ilimuuza kwenda katika klabu ya TP Mazembe ya Kongo. Baadaye aliondoka na kurejea katika klabu yake hiyo na alishindwa kufanya vizuri kutokana na majeraha ya muda mrefu. Mchezaji mwingine ambaye hakuandamana na timu ya Simba huko nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya kambi ya timu hiyo kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mwinyi Kazimoto ambaye ameamua kutimkia katika timu ya JKT Tanzania ambayo imepanda ligi kuu msimu huu na ikiwa imedhamiria kabisa kufanya vizuri kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, na inatarajiwa kabisa kuleta ushindani wa hali ya juu kutokana na kuwa imesajili wachezaji wazuri. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.